Land rates zote tunaziondoa. Ile interest na penalties za land rates ambazo watu wanalipa hadi tarehe 15 mwezi wa Mei. Zile pesa za wachukuzi wa magari kama matatu, basi wanazolipa wakioperate Machakos tumezipunguza na asilimia 50, reduction by 50%. Pia tunapunguza yale malipo ya mama mboga wakiuza kwenye soko zetu zote za Machakos, hawalipi hata kitu. Hiyo tumeondoa kabisa, no payment of taxes or any fees by mama mbogas in all our markets, ama wale watu wanauza vitu katika soko zetu zote. Bodaboda zetu pia tumesema ya kwamba hakuna kulipa fees yoyote kwa mwaka huu wa bodaboda operators, hakuna kulipa jambo lolote, wafanye kazi bila kulipa any fees. Hizo pesa waweke kwa mfuko, wasaidie familia zao. Fees za tuktuk na Marutis ambazo wanalipa kila siku, hizo tumeziondoa mpaka mwisho wa June wa mwaka huu June 30th, 2021. Kuanzia hivi leo Maruti, tuktuk hakuna kulipa kodi yoyote kwa serikali. Kwa zile biashara ndogo ndogo, kuna ile fire license ambao wamekuwa wakilipa. Hizo fire license tumeziondoa na kususpend kwa mwaka huu. Kwa hivyo wakati unalipa fees yako hakuna kulipa ile fire license. Kuna zile pesa zinalipwa za land subdivision charges ambazo watu wakisubdivide mashamba yao wanalipa, hizo tumesuspend, tumeziondoa kwa muda hadi mwisho wa June tarehe 33. Kuna wale wholesalers na distributors ambao wanauza vitu na weko hapa Machakos, wanauzia duka ndogo ndogo. Hizo tumereduce zile tariff zao, na ni wale domicile, wale wako na ofisi Machakos, zile tariff wanaolipa tumezipunguza na asilimia 50, ndio pia wapunguzie wale retailers, ndio pia wapunguze bei kwa mwananchi. Kwa hivyo tumefanya hapo ndio iende chini, mwananchi aweze pia kufaidika. Na hii ina include pia zile permits wanalipa na pia parking fees ya vehicles za distribution. Pia kwa sababu shule zimefungwa, shule walimu hawako kazini, especially private schools wameumia sana, private institutions wameumia sana wakati huu, wakati watoto hawalipi wakienda shule. Kwa hivyo tumepeana 50% waiver ya single business permit ambao wanalipa asilimia 50 tunaondoa kwa wakati huu, ndio kuwapa nafuu kidogo, kwa sababu watoto waendi shule, wamepungua sana zile pesa ambazo wanazipata.